Samia anajikojolea saizi. Mama Samia saizi anajikojolea. Eh? Naona waziri mkuu wa Samia anatangaza, anasema kwamba anawaambia wananchi kesho tarehe 9 wakae majumbani kwao, hakuna mtu kutoka, labda ndio ni jambo la dharura. Pumbavu sana. Tena ni mpumbavu. Sijui umesomea wapi? Tena kama hujasoma tena una akili. Yaani hata watoto wako nahurumia sana kukuita baba kwa sababu wewe hujui sheria. Unaweza ambiaje mtu mzima kwamba asitoke kwenda nyumba, kwenda kutembea? Asitoke nyumbani? Hakuna sheria inayomwambia mtu asitoke nyumbani. Tarehe 9 tunatoka, muweke polisi, muweke venye mnaweka, watu walishachoka. Tulishachoka. Yaani tulishachoka zamani. Tunakuja tarehe 9. Mtuambie tusitoke. Alafu ngoja niwaambie, Umoja wa Mataifa umesema polisi wasitumie nguvu. Maandamano yanaruhusiwa, tuna nguvu, tuna nguvu. Na ndio maana mjazima internet. Mbona mjazima internet kama kawaida yenu? Wapumbavu nyinyi. Tumeshawashika. Samia anajikojolea. Samia anajikojolea lipo. Kojoa mama. Bado jawa. Yaani bado jawa. Yaani tunataka kupungue, yani tunataka pressure ikushike, yani utakufa vibaya, utakufa vibaya. Tunakuja tarehe 9, watu wa Dar es Salaam, ofisi za UN, occupy UN. Watu wa mikoani, Sirari, Wakuria, Wakuria mura, toka. Sasa hivi hakuna vitu hakuna jambo tunaloliogopa lolote. Tutanakana tuko hapo sasa hivi. Hatuogopi chochote kile waziri mkuu wa Samia, kwa sababu wewe sio waziri mkuu wa wananchi. Hakuna anayekutambua. Hakuna katiba inayokutambua. Hata katiba yetu mbovu haikutambui kama ni waziri mkuu, maana ulijichagua na huyo Samia wako mpumbavu. Ya, sisi hatuwatambui. Kwa hivyo tutoke tarehe 9 wananchi. Hakuna kubeba uoga na wewe ukibaki nyumbani utauawa. Hao polisi wa Tanzania wapumbavu wana upwiru sana, wanabaka hadi wanawake. Wana huruma. Wewe baki tu nyumbani. Sisi kesho tunatoka tarehe 9, hatuna wasiwasi. Kesho ndio siku yetu ya kuzaliwa Tanganyika. Tanganyika inazaliwa kesho. Siku ya kuzaliwa Tanganyika, uhuru. Tunaenda kupata uhuru. Kwanza tunaandamana siku ya uhuru. Tunaipata Tanganyika mpya yenye amani. Usitubebeshe ujinga ujinga hapa eti watu msitoke nyumbani, watu msitoke nyumbani. Rais Samia anawatakia wananchi wa Tanzania uhuru, siku ya uhuru Tanzania. Pumbavu mbwa ya takataka. Tunakuja tarehe 9 na msitishe wajinga nyinyi. Sasa kutubeba kwa watoto wadogo. Eti amani, amani imepatikana. Kuna amani gani Tanzania? Kuna amani gani? Hivi amani mnaizungumzia ni amani gani? Hivi amani ya viongozi? Amani ya viongozi kuiba mali za wananchi. Amani ya viongozi kuwa wafisadi ndio hiyo ndio amani. Kuwa wananchi ndio amani. Mnajua maana ya amani nyinyi wapumbavu? Mnajua maana ya amani wajinga nyinyi? Mnajua maana ya amani? Mnajua maana ya amani? Yaani mnahubiri amani kuliko haki. Tupeni haki zetu. Tuone kama tutaandamana. Tupeni haki zetu. Tupeni haki zetu. Tupe haki zetu. Muone kama tutakuwa barabarani wajinga nyinyi. Mtupe mili ya ndugu zetu waliokufa. Katiba ibadilishwe, sio mbadilishe, katiba ije kwa wananchi ibadilishwe, referendum ibadilishwe. Sio tuambie ujinga ujinga hata eti kwamba hatujui tunaandamana kwa nini, eti hao vijana wanadai haki gani? Mjue haki zetu. Mnaiba mali zetu na madini zetu. Watoto wetu wa Tanzania tunateseka, tunahangaika vijijini na mitaani, hatuna cha kuweka mdomoni. Alafu mtuambie kwamba amani. Pumbavu nyinyi.
Iko hivi, kadri mnavyoendelea kuyapinga haya maandamano ndivyo mnavyozidi kuturahisishia sisi kazi na kuidhihirishia dunia kwamba hii nchi ina matatizo. Sikiliza tena, kadri mnavyoendelea kuyapinga haya maandamano ndivyo mnavyozidi kuidhihirishia dunia kwamba nchi ya Tanzania ina matatizo. Endeleeni kuyapinga haya maandamano, wakati huo mnaendelea kuteka watu kila siku, mnaithibitishia dunia kwamba Tanzania ni nchi yenye matatizo, Tanzania ni nchi ambayo watu wake wanateseka sana. Yaani msione kwamba mnajiprotect, mnajiharibia sana. Na ndio maana kuna wakati tunafika mbali tunasema tuna, japo ameingia si kihalali, lakini tuna mtu ambaye anatuongoza, sijui wakati mwingine ni bila utimamu au ni kitu gani, kwa sababu kuna vitu vinafanywa hata mtoto hawezi kufanya hivi. Ni lazima tukubali kwamba pointi tuliofika ni pointi ambayo tunahitaji kutumia akili.
Tunahitaji kutumia akili na sio tena kutumia ubabe kama mnaotumia. Yaani inaumiza kuona kwamba taifa zima hatuna hata mtu mmoja mwenye busara. Tuna viongozi tu wajinga wajinga wanasimama na kuropoka ovyo. Matamko yamekuwa ni mengi sana. Matamko ni mengi mno ambayo ukianza kuyasikiliza hayana mashiko. Yaani huyu nani akisimama Bimsumi ndo kabisa anaharibu kila kitu, anaropoka. Yaani Yesu wangu. Hiyo nguvu mnayoitumia hiyo mngeitumia kwenye hii shida ambayo imetufikisha hapa. Mngetafuta mzizi wa tatizo na mkashughulikia. Sidhani kama tungefika hapa ambapo tumefika. Sidhani kama tungefika hapa tulipofika, kwa sababu nchi ambayo inaongozwa inajiita ina usalama wa taifa, ina usalama wa taifa, ina jeshi kamili, yani iko vizuri. Alafu mwisho wa siku maandamano yanatokea, watu wanakufa, watu wanauawa, wanazusha vitu vya kipuuzi na kipumbavu kabisa. Wanasema mara watu walitokea nchi jirani, wanabadilisha, wanasema hawa watu walikuwa wamefata mkumbo. Yani vyote ni kwamba vinaashiria jeshi letu sisi si imara. Ni moja kwa moja tunaiambia dunia kwamba sisi mipaka yetu hatuwezi kuidhibiti. Tunaidhihirishia dunia kwamba sisi hatuna intelijensia. Yani tunaithibitishia dunia kwamba Tanzania ni hovyo kwenye haki pia za binadamu. Kwa sababu hata maelfu waliokufa, ina maana nchi nzima tulikosa mtetezi. Kwa sababu mauaji jinsi yalivyofanyika ni kitu ambacho kiko wazi. Waliua watu kwa staili gani ni kitu ambacho kiko wazi. Ina maana tulikosa jeshi la kututetea, tulikosa kila mtu wa kututetea, tulikosa usalama wa taifa. Kwa sababu wanapotoa sababu zao za kipuuzi na kipumbavu wanashindwa kutumia akili kwamba video zinaonyesha na kila kitu kiko wazi kwamba mauaji walioyafanya walilenga kuua, hayakuwa ya kutuliza ghasia. Sawa? Sasa sisi sio wapuuzi kwamba tutawasikiliza tu. Hiki kitu, huu moto ambao mmeuwasha ni moto ambao hauwezi ukazimika. Huu moto Samia hauzimiki kwa mabomu, hauzimiki kwa risasi. Huu moto Samia unakutaka wewe kushuka chini, utekeleze haya ambayo tunayataka. Lakini pia Samia, achia ngazi tu, ondoka zako kwa amani, uzeeke vizuri. Ondoka kwa amani, uzeeke vizuri, kwa sababu kitu ambacho unaking'ang'ania wewe, utaendesha nchi kwenye mazingira magumu sana. Imagine unaendesha nchi, unaongoza nchi ambayo watu wake hawakutaki, wamekukataa. Toka umejitangazia huo ushindi, ushindi ambao hauna hata nanilia, hauna hata haki wala uhalali. Toka umejitangazia huo ushindi Samia, umeshindwa hata kutoka hadharani na kuwashukuru waliokupigia kura. Yaani unafanya drama ambazo hata mtoto mdogo anajua kabisa hii ni drama. Tufike mahali sasa utuone kwamba sisi ni watu. Yaani usituchukulie hivyo unavyotuchukulia. Maandamano mmeanza nyinyi wenyewe mapema. Dar es Salaam sasa hivi hapa nikiangalia hakuna watu. Hakuna watu. Hakuna biashara zinaendelea kama zamani. Mapato kiasi gani tunayapoteza? Ni kiasi gani tunapoteza mapato? Kwa sababu sisi tunategemea kodi. Bado hauoni sababu ya kuiokoa hii nchi. Nyinyi mnaomzunguka Samia bado hamjaona sababu ya kuiokoa hii nchi. Kwamba tunahitaji sasa sisi kama sisi tujitoe kwamba hii nchi ipone. Yaani mtu mmoja tu na familia yake ndo anafanya taifa linaangamia. Mnadhani tunaweza tukakaa sawa kwa kutumia bunduki zenu hizo? Tunaweza tukakaa sawa kwa kutumia hizo bunduki? Yaani kwamba nyinyi mnatumia bunduki mnaamini kabisa itatunyamazisha. Zimenikosa ngapi mimi, na leo nipo na kesho naingia barabarani. Tumieni akili. Tumieni akili. Mnaonyesha udhaifu wa jeshi lenu. Yaani haya mambo yanayofanyika yanaonyesha udhaifu wa jeshi.
Kwamba jeshi limeshindwa kulinda mipaka yake. Yani mnaitangazia dunia kwamba mmeshindwa kulinda mipaka, lakini pia mmeshindwa kutumia intelijensia kama mnayo. Yani mnawaambia dunia kwamba nyinyi hamna intelijensia, kwa sababu intelijensia kazi yake ni kuzuia jambo kabla halijatokea. Yani wao waone kwamba Sesi anakwenda kuchoma kituo cha polisi, Sesi anakwenda kumuua yule mtu, kwa hiyo kabla hajamuua sisi tunatakiwa tumzuie. Mmekosa hata hiyo. Kabla tarehe 29 mbona matangazo walitoka kwamba kuna maandamano yatafanyika? Mkaenda kununua silaha za kuwaua badala ya kutumia akili mjue mnafanya nini. Tanzania ni nchi ya hovyo, yani ni nchi ambayo duniani watu wanaishangaa. Kwa sababu hata mpaka leo hata wakikamata jambazi hawa polisi wetu, ndio maana watu tunasema sio majambazi. Mara nyingi wanaamuaga tu mtu mwenye pesa, wanaenda wanamuua, wanamuibia hela zake. Ninyi polisi mnajua mnachokifanyaga. Kwa sababu polisi mwenye akili zake timamu, chombo cha usalama chenye akili timamu, anakamatwa. Anapokamatwa jambazi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanamprotect, sawa, ili waweze kupata taarifa, kwa sababu jambazi hayupo mmoja. Majambazi hawa ni kitengo. Kwa nini nyinyi mkimkamata tu tumeua majambazi? Ina maana nyinyi mnashindwa hata kutumia akili kwamba mufanyeje. Yaani nyinyi kila jambazi mnayempata mnamuua. Kila jambazi mnayemkamata nyinyi mnamuua. Mna stori nyingi ambazo zinafikirisha sana. Sasa tumeshafika kwenye hii pointi kwamba Watanzania wanaitaka nchi yao. Hakuna namna nyingine mnaweza mkafanya zaidi ya kukoki hizo silaha zenu. Ninyi ni wapuuzi. Ninyi ni wapuuzi. Lazima mfike mahali mtumie akili kwamba sisi ambao mnataka kutudhibiti kwa staili hiyo, sisi ni watu ambao tunadai haki yetu. Na sisi sio wakimbizi, ni wenye nchi yetu. Tumieni akili. Mmekosa kabisa kiongozi mmoja wa kutumia akili kweli, mpaka mnamwacha huyu Samia anaua nchi. Mmekosa kiongozi hata mmoja. Mmekosa alternative nyingine zaidi ya kutumia silaha. Safari hii tuko pamoja na nyinyi. Haya maandamano ni non-stop. Tunaenda nayo haya mpaka tuhakikishe huyo Bimsumi anaiachia hii nchi. Hatuwezi kunyanyasika kwenye nchi yetu. Maisha yamekuwa magumu mtaani kila sehemu. Mnatumia pesa kuwahonga hao watoto washenzi washenzi wajinga waliokosa akili hata kichwani. Wana comment tu pumbavu pumbavu. Sasa nataka niwaambie kwenye magrupu yao wamejaa mpaka maelfu. Wanalipana kila siku bando 10,000. Sasa kama ukichukua vijana 5,000 wote unawalipa kila siku 10,000, ni kiasi gani tunapoteza pesa? Huu ushenzi ndio ambao hatuutaki. Mmegoma kuacha kuteka watu, mmegoma kuacha kuua watu, mmegoma kuacha nchi hata itulie, hata kwa aibu aibu kwa yaliyotokea, mmeshindwa. Kila siku mnawaza kuwakamata vijana ambao nyinyi mnahisi wana akili. Wenye akili hatuwezi tukaisha kwa sababu akili mtu anazaliwa nayo. Tayari, yani tayari kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya sesi. Tumieni akili. Hii nchi inaelekea kuvurugika hii nchi. Hatutaki sisi ivurugike, lakini tumefika mahali kwamba tumeshindwa. Tumeshindwa, hakuna njia nyingine. Yani hata mimi huwa nawaza ni njia gani nyingine ambayo tunaweza tukaitumia sisi vijana. Njia gani tunaweza tukaitumia? Hakuna. Samia utajijua mwenyewe kusuka au kunyoa, lakini kesho sisi tunatoka. Hakikisha Mtanzania mwenzangu unatoka. Usiogope chochote. Toka.
Mkojo mdogo mdogo ndio unaoroanisha chupi. Unilike, ucomment na usubscribe ili tuendelee kupata nyepesi nyepesi. Mambo yanasetiwa, mambo yatakuwa live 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 bila chenga. Mambo yabadilika, twaona mambo yabadilika, yabadilika kwa wema wako. Habari ni nyepesi nyepesi. Yaani hapa ndipo uweze kunifata. Kuna za ndani zinakuja. Yaani hizi zimefanyiwa utafiti, zikaekewa chumvi, zimewekewa malimau, limewekewa pilipili. Yaani ziko ni habari za ndani. Tutakuwa twazipata live kabisa kupitia satellite ya Elon Musk. Itakuwa inatupa umbea, udaku na ukweli. Sasa basi, kuna watu wanafikiri swala la kuongoza nchi ni kama mchezo wa upatu ama chama. Ama chama kile. Sio kweli. Kuongoza nchi sio mchezo, kuongoza wananchi. Na sasa hivi generation ya sasa hivi ya Gen Z ni generation yenye akili.
Generation ambayo vijana wanasoma na kuna elimu ya utandawazi. Sasa hivi watu wanaperuzi, watu wanajifunza mambo mengi. Huwezi kuwatawala watu kama unatawala mafala. Huwezi kutawala vijana kama unatawala mambumbumbu. Huwezi kutawala vijana kwa wakati huu wa millennium, wakati huu wa teknolojia na wakati huu wa IT, vijana wanasoma IT, na wakati huu ambapo kuna official intelligence, vijana wanapitia kwenye hayo mambo kuwafanya vijana kama wa mwaka 47. Hilo halipo na wala halitokuwepo. Unaelewa eh? Halipo na wala halitokuwepo. Sasa basi, ikiwa ni hivyo, ni uende na vile vijana wanavyotaka. Lazima hujue kabisa kwamba kutatua changamoto na matatizo ya vijana katika nchi. Lakini eti wachache mmekaa pale juu, mnashauriana, mnapanga kwamba hawa wa chini ni wajinga, ni mafala, tuwatawale kwa njia hii, tuwakontrol kwa hivi, tuwatamanishe na vijipipipipi na mbwambwambwa na chukuchuku. Hamna. Hamna, hamna. Na usipokuwa makini kiongozi wa nchi, hii nchi unaizamisha kabisa. Na tumeona dalili zipo, kwa sababu hutatui matatizo. Unawashauri ambao washakuweka kwenye shida na bado umewashikilia. Unashauriwa. Yaani wewe kiongozi wa nchi upo tu, lakini wanaokupa ushauri na kuongoza nchi ni wengine. Subiria ni nini kitakachofuata. Hii nchi utaingiza kwenye matatizo makubwa matatu ambayo tayari, kwa sababu wakati wa kampeni uliwaambia askari pamoja na majeshi ya polisi wakae chonjo, wakae imara, kwamba huu ni wakati wa kudili na watu, si na vijana na vitu gani, nchi ukaikabidhi kwenye mikono ya jeshi na polisi. Hili nalo ni hatari, kwa sababu unapofanya siasa usikabidhi vyombo vya ulinzi na usalama katika siasa. Hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu hata wao wanaweza kukubadilikia, na wale kazi yao ni kutumia nguvu, mabavu katika kutatua matatizo yao. Kwa hiyo wanakuharibia. Hilo la kwanza. La pili, unaweka mpasuko wa nchi katika pande mbili za kidini, Waislamu na Wakristo. Umewachanganya, umeweka katika hali kama hizo. Hilo nalo ni tatizo tena lililokuwa kubwa, kwa sababu nchi unaipeleka katika mpasuko wa kidini ambao haukuwahi kutokea tangu vizazi na vizazi. Sasa umeingiza hapo. Wakatoliki na Wakristo wengine wanasema ya kwao, Waislamu wanasema ya kwao. Ushaingiza nchi katika matatizo ya udini. Swala la tatu ni swala la muungano, ambapo viongozi walilipanga kwa miaka mingi sana kwamba muungano hudumishwe, muungano ni kitu muhimu na vitu gani. Sasa hivi unaupasua. Wabara watakataa muungano kwa sababu wanaona kabisa viongozi wanaotoka pande ile wakija huku wanaharibu nchi, na kwamba sasa hivi wanalalamika kwamba nyadhifa za juu nyingi wamewekwa Wazanzibari. Sasa hapa ndio panapotakikana, kwa sababu hata wenyewe wa Unguja muungano hawautaki. Sasa ikifikia sasa raia wa bara wanasema na sisi muungano hatuutaki, tunaona mahali ulipotufikisha ni tatizo. Kwa hiyo nchi umeweka katika mambo matatu makubwa hatari tupu. Na sasa tuna jambo la nne, ndio nchi imechafuka, vijana wamekuja juu na wewe nawe uko juu. Kwa hiyo hapa watu wawili wanatunishiana kifuli, vijana na uongozi. Wewe hutaki kushuka, vijana hawataki kurudi nyuma. Hapa ndipo tunapoelekea pabaya. Sasa endelea kushauriwa, endelea kukakamaa na kutisha watu. Watu wanaoongea uwateke, watu wanaoongea ukweli uwachukue ukawapige, wanaoandamana barabarani kwa kudai haki uwaue, alafu tuone kwamba wewe mwenyewe utaishia wapi. Ni nani aliokuwa mwamba kwa kufanya hayo naye akabaki salama, ama akapewa cheo cha kuua watu na kuteka watu katika uongozi wake kwamba yeye ni jemedari na ni hodari? Hiyo haitosaidia kitu, haitosaidia kitu. Unajitia dosari, unajilani wewe na vizazi vyako. Mpaka sasa hivi mauaji hayajaisha, utekaji haujaisha, na vijana mtaani wanafatwa kimya kimya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe hutaki suluhu, wewe hutaki maridhiano. Haya yote yanayoongelewa nje ni ya uongo, ni ya uongo, kwa sababu Kama ni maridhiano, ungeanza na wewe kwenye kinywa chako kama kiongozi wa nchi, lakini hayo hutamki wala huonyeshi, bado unasema umejipanga na uko tayari kukabiliana na vijana. Sasa mwamba ngoma huvutia kwake. Aliyopambana na vijana katika uongozi akashinda hayupo duniani. Tuendelee. Mkojo mdogo mdogo ndio unaoroanisha chupi.
Kwa Watanzania ambao wamepanga kuandamana.
Mimi ningeliwaomba Tanzania sana sana idara ya polisi na jeshi wajue kwamba wanaoandamana pia ni ndugu zao, wanaoandamana ni watoto wao, hivyo wasiruhusu umwagikaji wa damu kwa ndugu zao. Maanake wanaporuhusu umwagikaji wa damu katika ndugu zao, watakuwa wasaliti katika nchi yao wenyewe. Hivyo polisi, msiwe wasaliti kwa sababu ya nchi yenu wenyewe. Tanzania ni nchi ya yenu. Umechukua muda mrefu sana kuijenga Tanzania, lakini msiangushe, msiruhusu Tanzania ianguke kwa siku moja. Hivyo polisi ambao mnaoongoza mahali pale, sana sana mkiongozwa na huyu polisi anayeitwa Muliro ambaye ni kibaraka cha Samia, ninawaombeni hivi, iachieni nchi ya Tanzania kwa amani, na mjue kwamba wanaoandamana ni ndugu zenu, sio kuku wanaoandamana. Je, kwamba mtawaua na kuwachinja chinja na kuwarusha makaburini vile ambavyo mnavyoona. Wanaoandamana pia ni ndugu zenu. Kwa hivyo nawaomba polisi, msimwage damu ya ndugu zenu. Wanapoandamana, waandamana kwa sababu ya haki yao wenyewe. Ugandamizaji umekuwa katika nchi ya Kenya, ya Tanzania sana, na watu wamedhulumiwa vilivyo katika nchi ya Tanzania. Hawana uhuru wao, wanaishi kama watumwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo polisi na jeshi la Tanzania, ushauri wangu ni kwamba tu wanaoandamana si kuku, wanaoandamana si wanyama, wanaoandamana ni ndugu zenu. Na naachia kwamba hapo wanaoandamana ni ndugu zenu wenyewe.